Mambo vipi ndugu yangu?
Uko poa sana.
Niko vizuri bwana.
Naam.
Bwana, kwanza nikupongeze ndugu yangu kwa ngoma yako bwana.
Bwana, asante sana, asante sana sana.
Hongera sana bwana. Ngoma ya Baridi nahisi ni moja ya ngoma kali sana sasa hivi, kwa sababu wasanii kuna muda mlipoa, si kwa nini mlikuwa mtaki kutoa ngoma, mlikuwa mnaogopa mashabiki au?
Yeah, no. Mziki ni about ni plani.
Ndio.
Mziki ni plani, ni strategy. Lazima ujue unatoa wimbo kwa mpango gani, kwa muda gani. Lazima uweze kutoa wimbo kama umejipanga. Lazima utoe nyimbo kama umejipanga.
Yeah.
So far na tulikuwa tuko katika kujipanga. Ndio maana yeah.
Yeah, sio kweli ndugu yangu.
Yeah.
Before ya kuachia ngoma nini ambacho wako nakiangalia?
Mimi inategemeana na mziki ambao natoa. Mfano mimi nikitaka kutizi singeli na wish vibe sana, naishika na vibe, naangalia kabisa strategy zangu ni vibe. Lakini Bongo Flava sana sana kabla ya kutoa wimbo na kisha kwanza naangalia upepo. Kwa bahati nzuri mimi najua na wasanii, naangalia pia upepo wasanii gani, yani naangaliaga weather ya mziki muda huo ipoje, mashabiki, biashara nataka kuendaje. Ni vitu ambavyo nazingatiaga sana kabla ya kutoa wimbo, kwa sababu naweza kutoa wimbo kipindi watu labda kuna majanga, unaweza kutoa wimbo kipindi ambacho watu hawataki mziki.
Yeah.
So hiyo ni vitu ambavyo nazingatia sana. Kwa hiyo
Yeah, kweli. Kuna story ambazo tunasikiaga Diamond before kuachia ngoma huwa anawaita wasanii wake studio kwamba wapitishe, yani kila mtu atoe jicho lake. Na wewe labda ukiwa unatoa ngoma unamuita bosi kwamba mje pitisha hapa, sikiliza ngoma hii kabla ya kuiachia.
uzuri inavyokuwa ni kwamba sasa kabla sijatoa wimbo almost kama nyimbo zangu lazima watu wote wazisikize. Sio kwamba nakuwa nawaita, ila nakuwa kwamba mzee, nimetoka kurekodi nyimbo fulani nitoe, kama kuna cha kuchangia au kama kuna cha kurekebisha, unamsikilizisha, anakupa marekebisho yake, labda rekebisha hiki na hiki na hiki.
Yeah.
La, unaenda unampata pia Zuchu, unamsikilizisha, anakupa labda hiki na hiki kimepungua hapo, labda iko sawa, kuna tizi, lakini sio kwamba sio issue ya lazima, lakini pia sio vibaya. So far hata sisi Diamond inategemeana, labda kama upo studio atakushika, au labda kama uko around, au kama hata company atakuchukua, bwana enda kurekodi kwa kama upo studio una kitu cha kuchangia unachangia.
Yeah.
Yeah.
Okay, hongera ndugu yangu, naona ngoma yako watu wanazidi kuipongeza na sasa bondi yako wewe na Zuchu. Umeshawahi kuiona hiyo wewe kuwa na bondi na Zuchu?
Kwanza nahisi hata kwa mashabiki wa Zuchu au kwa Zuchu wenyewe wanaona kama sina lawama. Uzuri mimi nafanya nyimbo 7 mpaka sasa hivi na Zuchu, ukipiga mahesabu nyimbo 7.
Ndio.
Lakini sijawahi kumpelekea wimbo mbaya. So Mwenyezi Mungu, sijawahi kumpelekea wimbo mbaya, hawa hatujawahi kutoa wimbo mimi na Zuchu kawa ni mbaya. Hii inakuwa ni wepesi hata mimi kufanya kazi na yeye, kwa sababu mpaka nampelekea wimbo najua umekidhi vigezo vya Zuchu kutia. Mimi naelewa kwamba Zuchu ni msanii mkubwa sana
Yeah, kabisa kabisa.
Tanzania, East Africa na Africa, ni msanii mkubwa sana. Ina maana mpaka nampelekea wimbo na accept, naamini kwamba nimekidhi vigezo, naamini huu wimbo akiimba Zuchu atatisha.
Yeah.
Accept pia inakuwa ni vizuri kwangu zaidi. Ina maana inategemea na mimi pia. Zuchu ni mtu ambaye nikifanya wimbo nakuwa ni mkubwa kwa sababu tunaelewana, yani tunakuwa na combination ambayo ya kuelewana. Ujue combination inaweza na kuelewana na kukubaliana.
Yeah, kabisa.
Mfano kwenye nyimbo yangu mimi kuna kipande kinaimba halua nimekitoa. Yeah. Ina maana ni kukubali ushauri, kukubali kupokea marekebisho, yani kukubali vitu vingi. Ina maana ndo mtu anaamua kufanya. By the way, pia nakuwa appreciate sana kama nahisi hii kitu bado Watanzania wengi hawajakichunguza, lakini wakibahatika kukichunguza watakiona nimekuwa ni miongoni mwa msanii. Unajua mimi by automatically sio msanii wa Bongo Flava. Mimi ni
Ndo swali ambayo ilikuwa nataka lifuate. Hebu maliza kuongea alafu nikuulize swali langu.
msanii wa Singeli typical. Ina maana something ambayo nakuwa proud, nimekuwa ni miongoni mwa wasanii toka nilivyotoka na uwezo wa kutengeneza collaboration hit kubwa. Yaani na uwezo katika nikafanya kazi na mtu, ukiangalia katika nimefanya nyimbo na Mbosso tunapendana ni mkubwa, nimefanya nyimbo na Zuchu ni kubwa.
Yes. Na sio singeli.
Yes, katika albamu ya Lunya nimeshiriki ule wimbo wake wa mbuzi nini, katika albamu yake ya Mbuzi nimefanya naye, ndio wimbo ambao umefanya vizuri zaidi.
Yeah.
Nimekuwa na uwezo wa kusababisha kufanya collaboration kubwa nyingi zaidi, ina maana na zenye namba kubwa, kwa sababu nakuwa nafanya research kwamba msanii fulani akiimbaga nini anaua. Ina maana mimi kitu hiki, hata kama ukiangalia mimi na Zuchu pelekea Kwaito Bambam, nikampelekea Nimezama by Buda iko slow, nikampelekea nani ni Zuku, nikampelekea Singeli Ujanzidi ni Mchiliku, nikampelekea Mpya mtamu ni singeli ya taarabu.
Yeah. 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 Yeah.
Nimempelekea sasa hivi baridi inaenda kama vile Zuku na Baibuda fulani wima. Ina maana naangalia sana msanii fulani nikiimba naye nini ataua.
Yeah. Yeah.
That is nakuwa mimi ni wepesi sana kupata collab. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ukipiga mahesabu A-list wa nchi ambao mimi sijaimba nao ni wa I think kama sio watatu ni wawili. Yeah.
Ambao labda Harmonize, Ally Kiba
Alikiba naweza pia nikamweka na Nandy.
na Nandy, yes.
Bona ila haujatoka bado, tutautoa. Lakini ukiangalia nimefanya nyimbo na Jux, nyimbo na Rayvanny, Ganda Remix, nyimbo na Diamond, nyimbo. Sasa hao wote list hawezi wakawa wanakupa nafasi kwa sababu ya kubahatisha. Ina maana paka unapewa nafasi, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu unacho.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu even mimi na respect kusema kwamba ni wasanii wakubwa ambao wanazingatia vitu vingi, wenyewe wanajulikana na watu wengi, na maana hawezi kufanya kitu ambacho
Wanazingatia quality kwa maana nyingine.
perfect. Kwa hiyo ina maana nazingatiaga sana katika uwasilishaji wangu wa kazi. Imagine nimeenda kufanya huu baridi unafaa vizuri sasa hivi, nashukuru Mwenyezi Mungu, ni wimbo ambao mapokezi yake, so wimbo na siku moja sasa hivi, lakini ukiangalia ni kama vile ni nyimbo na siku tatu na zile ukisha.
Yeah, kabisa kabisa.
By the way, ni kwa sababu pia sikutoa Bongo Flava muda mrefu, kwa nahisi labda mashabiki zangu walikuwa na kiu sana ya kuimba Bongo Flava, kwa sababu nilirudi katika soko la nyumbani kidogo.
Yeah.
Hiyo singeli mimi ndo kwetu.
Yeah. Hao uliotaja list ambao bado hujafanya nao, unatamani kufanya nao kazi kama Ally Kiba na Harmonize?
Mipango ipo, naamini wakati ikifika tutafanya. Miziki nilivyosema ni mipango tu, lakini ikiwa sawa, ukiona kabisa na wimbo fulani, kuna mkubwa ataua, tunashambulia mzee, sisi tunapiga jamaa tu, tunaanza
Yeah. Vitu viondoke. Nilikuwa nataka kufanya, imekuwa ngumu kiasi gani kwenye transformation kutoka kwenye kuimba singeli, kwa sababu asili yako wewe ni singeli, mpaka kuja kuifanya Bongo Flava kwenye level ambayo wasanii wa Bongo Flava inawezekana pia kuna step umeshawapita tayari.
Okay, nikifanya vizuri mimi ni mfano, mimi napenda sana kufanya, mimi napenda muziki by automatically.
Yeah.
Mimi pa wiki naweza nikaingia hata studio more than mara 10, wasanii wananijua. Mimi ni miongoni mwa msanii ambaye utanikuta studio every time. Yaani mimi haiwezi kupita siku sijafanya shughuli inahusiana na muziki.
Yeah.
Ya, jana nimetoka kushoot challenge na kina Love Jua Kali, nimetoka nikaingia studio na kina Diamond, nikatoka nikaenda kufanya fitting na shoot. Sasa hivi nimeamka naenda kushoot hapa mchana, nitoka nenda shoot usiku, nitatoka sasa hivi tena nitaingia labda kwa Zombi, kuna nyumba yangu nataka nikarekebisha.
Yeah.
Yaani ni mfano nafanya muziki mara nyingi. Kwa hiyo natamanigi kila mziki niwe nao. Yaani unavyozungumza na mimi nina nyimbo na Nigeria, na piano za Kisauzi, na Three Steps, na Bongo Flava, na Zuku, yani kila mziki ambao upo mimi ninao kwenye simu yangu.
Mhm.
Mimi ninavyozungumza na Elmando ninakaribia nyimbo 620 ambazo sijazitoa.
600.
Hizo na 20 ambazo ni nyimbo zangu nazo na ambazo sijazitoa.
Oh.
Yaani mimi pa wiki naweza nikarekodi nyimbo 10, 4, 5, yani inategemeana na vibe. Mimi mpaka nimefika mahala studio ukiingia, mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanajirekodiaga wenyewe, ma producer wote wanajua. Niliachaga kutamani kurekodiwa kwa sababu nilikuwa naona nitasumbua watu.
Eh.
Mimi naambia tu mtu nitumie beat, mimi naingia zangu studio na rekodi. Ina maana mimi nimekuwa napenda sana kufanya muziki. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumaster muziki. Ina maana nikitaka kufanya nyimbo ya Kiingereza najaribu ya kwanza, nikiona sijaipenda na najaribu ya pili, najaribu ya pili nikiona iko na jaribu ya tatu.
Mm.
Ina maana nikienda pia kusikisha mtu hapa rekebisha hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na kwa sasa, ina maana kwenda kurekebisha unapata kitu kizuri. So far that is why imekuwa rahisi. Lakini pia mimi binafsi naenda kusema ni talent tu, kipawa ambacho Mungu kanipa.
Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Mungu kanipa. Maana sio rahisi pia, sio rahisi pia kuchanganya muziki na kuua.
Yeah. Yes.
Sababu kuna ndio jana kuna mtu alinicomment akasema kila ukiimba wimbo na Zuchu anakufunika. Zuchu hanifuniki, ila shida wewe unataka mimi nikashindane katika link ya Zuchu. Jamani, ya uongo. As we speaking anaimba Bongo Flava toka kazaliwa.
Yes, kabisa.
Lakini ana miaka 6, kwa hiyo sitegemee mimi mtu wa miaka 2 nitakuwa sawa na mtu wa miaka 6. Yaani huwezi yaani shida wa Tanzania wanapenda kulinki nafasi ya mtu na mtu mwingine.
Ah.
Uongo.
Yeah.
Ni linki na watu wa nafasi yangu, alafu sasa ndo utakuja kuona ukubwa wangu. Zamani ilikuwa ni stress.
Yeah.
Sasa mtu anatoka hapa anataka kushindanisha wewe na Diamond.
Yeah.
Yaani hawezi kuandika na Diamond. Utaandikaje kama Diamond? Diamond kakaa kapitia vitu vingi, ana maneno mengine hata mimi sijui. Na Diamond unakaa naye kabisa anaimba maneno inabidi umuulize mzee hii maana yake nini?
Eh.
Kwa hivyo wewe ukiona mtu kama kashaandika hit nyingi nchini, ina maana ana experience ya hit, anajua nikiimba kitu fulani ni hit, kitu fulani sio hit.
Ni sasa.
By the way, ndo maana hata wasanii wengi wanataka sasa, ni miongoni mwa wasanii ambao najitutumua, unajua kujitutumua, hata ukiwepo na mzee unaweza kwamba dogo naye kapambana.
Yeah, kabisa.
Boresha nikapambana. Sasa ubaya watu wanataka kulink nafasi ya mtu na mtu mwenyewe.
Yeah.
Yaani huwezi kulink nafasi yangu mimi na Zuchu. Zuchu ni mkubwa, kanizidi kila, kanizidi kila.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Hilo itakusaidia pia ukikubali hicho, yes.
Na maana sasa ukishataka kuanza kushindana na huyo mtu, Ni ngumu kwa sababu mimi point ya kwenda kuimba na Zuchu anatakiwa Zuchu auwe. Ndio nini?
Yes,
Ina maana mimi siwezi kukubali kuimba video ambayo na Zuchu hajaua. Ina maana tafsiri yake Zuchu anatakiwa aue, anatakiwa anifunike.
yes kabisa.
Ina maana kama hajanifunika hajaua. Sasa wewe ukitaka kwamba eti kunishindanisha D Voice na Zuchu kwa sasa hii itakuwa unakosea,
Yeah, kabisa kabisa.
utakusaidia hapo.
Wakati unaenda WCB, labda wakati unaambiwa unaanza kufanya Bongo Flava, na wewe unajua asili yako ni Singeli, ili ku stress?
Mimi mnakumbuka mzee mimi hata ukiangalia mimi albamu yangu ilikamilika I think so ndani ya miezi miwili tu, Swahili Kid.
Yeah.
Baada ya kusainiwa. Mimi albamu yangu na 2 months niko ndani nishakamilisha album. Kwa sababu mimi mzee anakumbuka kama kwanza alinitumia mabiti kama 8. Alinitumia biti leo, baada ya siku 3 nikamtumia nyimbo 8 za kila biti. Kwa hiyo ina maana mimi by the way naamini kwenye kubwa. Yaani nikwambia mimi naamini muziki ni feeling. Ina maana natakiwa niimbe kile kitu ambacho mimi nakifeel.
Yeah.
Natakiwa nijue kwamba shabiki yangu atapokeaje. By the way pia I'm talking about the business. Mimi naangalia sana biashara yangu, labda mfano basi ingine nakuwa na attitude kwamba najua huyu anapendaga mawe yangu.
Yeah.
Imba mimi naangalia tu labda soko, nataka hii nyimbo ikawa soko la wanawake, kwa naandika nyimbo yake. Nataka nyimbo ya kushamba lazima uchambe. Kwa hiyo mimi naamini kwangu haijani stress muziki na yote. Mimi hata nikutane na msanii wa aina yote studio, by the way nitafanya katika nafasi yangu, katika ubora wangu, kitu ambacho natamani Watanzania pia waupokee ubora wangu. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa sina stress na msanii wa aina yote, nikiwa naye studio au nikipewa collaboration au nikipewa beat. By the way I'm doing miracles for this year maniga, utaamini mwanangu, mimi natia mawe tu mwaka huu.
Kabisa. Hongera, hongera mzee wangu. D Voice, kuna kipindi nyuma nyuma kuna watu walikuwa wanajaribu mitandao kama D Voice ni miongoni mwa biashara ambazo hazijafanikiwa WCB. Hilo ulikuwa unaipokeaje wewe?
Kaka mimi si hiyo ni kwamba watu wazungumza vitu vya hovyo, lakini sasa haimaanishi kwamba unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kila mtu ana mtazamo wake.
Eh.
Kuna mtu ana mtazamo wake. Ndio hilo nilisema D Voice sio biashara ambayo haijafanikiwa. D Voice ni biashara ambayo sasa imadi uone imefanikiwa, natakiwa ukubaliane na uhalisia. Mtu anataka kulingana ulivyotolewa wewe na alivyotolewa Zuchu na alivyotolewa na Rayvanny, hamwezi kuwa sawa kwa sababu ya vipindi tofauti.
Mhm. Eh.
Mimi nimetolewa kipindi ambacho watu wengi wameseparate, watu wengi wana magenge yao, alafu kila mtu yuko serious na muziki.
Eh.
By the way, by far mimi ni msanii young ambaye na sasa hivi nasimama kunyanyua upanga. Unajua kunyanyua upanga ni katikati ya wazee na bisha. Na hiyo mimi ndo msanii katikati ya wazee na bisha.
Eh.
Ina maana sasa utaona D Voice ni biashara ambayo haijafanikiwa ukitaka kulink na watu ambao sasa mbona alivyotolewa kama Zuchu atoa pepo. Alafu anashindwa kula kuna as we speaking right now, Elmando na gari 3 ndani.
Yeah.
Na gari moja imepaki milioni 70, na gari moja imepaki milioni 30, na hali imepaki milioni 37. Total is my car. Kuna wasanii wa Bongo Flava hapo long time kwenye game hawana. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka mwaka huu kamilika kwa tamkamilishia mama yangu nyumba.
Eh, bwana, hongera mzee.
Napata hiki kidogo kidogo changu na naona nimetoa juzi msaada kwa Angel. Ina maana siwezi kutoa hela kama mimi sina hela.
Yeah, kabisa.
Ina maana sasa kila mtu anataka kwamba sasa bado uonekane umefanikiwa uanze kupigia watu PA. Yaani na gari na nyumba, kufanikiwa nini? Napata riziki, nafanya show, namba zangu zinaongezeka. Ina maana nahudhuria, naishi maisha yangu mengine. Hii ni mafanikio katika muziki. Sasa by the way, kinachofuatia ni kuona tu movement za kimuziki. Sasa watu wengi wanataka kucompare hizo vitu kwa wao wenyewe wanakuwa show. Ina maana hii inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hauwezi pia vizuri pia hauwezi kumkataza mtu kusema.
Yeah. Yeah.
Kila mtu anaruhusiwa kusema anachojisikia kusema. Mimi mwenyewe kuna watu naona hawajafanikiwa katika maisha ya muziki, wamepata hasara. Mimi akiniona kama nachanganyikiwa.
Eh, bwana. Okay. Hivi London Boy nilikuwa nahisi labda kuna project unazifanya za London, ilikuwaje London Boy kaja?
And boy ni AK yangu toka niko Temeke. Mimi nilikuwa mimi napendaga kujipaga majina mengi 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 mengi. Kwa London Boy ni AK namu yangu ya zamani sana sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo ninayo muda mrefu London, lakini pia na ndoto. Unajua mimi napendaga kuwa na ndoto za maisha ambayo naweza kuyaishi. Yaani mimi ukiona naita London, hata hapa nilikuwa na safari ya London na mzee sema mambo akaingiliana, ndio kawa kuna uzinduzi wa Mbosso, ikabidi niende. Kwa hiyo nakuaga naishigi maisha ambayo naamini kwamba kuna siku nitaishi. Siwezi kuwa na ndoto eti kusema eti nitamiliki labda trilioni 6,000, uongo, lakini nakuwa na ndoto labda nitamiliki bilioni labda hata 200, bilioni kadhaa, lazima niwe na hiyo ndoto ya kumiliki, kwa sababu ni kitu ambacho nitakuwa na uhakika nacho, labda Mungu mwenyewe hayajapanga. Na maana London Boy pia ni miongoni mwa jina la kitu ambacho na matumaini nacho, na naamini kama nitakuwa niko hai Mungu atanifanyia wepesi, Nitaikamilisha hiyo ndoto ya.
Mimi nilihisi labda ndoto zako ni kufanya labda kujaza kwenye O2 Arena ile ya London.
Hiyo ni mipango, maana nikasema hiyo ni mipango ambayo inawezekanika. Nashukuru Mwenyezi Mungu. My brother huyu anatengeneza njia.
Yeah.
Tengeneza njia, tafsiri yake ni njia ambazo watu ambao wanaofuata pia waje.
Yeah.
As we now, mimi nina miaka 22 kufikia umri wa Diamond, na maana yake inanigharimu miaka 10 na zaidi mbele ndo nafikia alokuwa nao Diamond sasa hivi.
Yeah.
Diamond miaka 36.
Okay.
Ina maana na miaka 10 na zaidi mbele, kama Mungu atanijalia uhai ya kufanya muziki.
Ili kufikia umri wa Diamond maana yake.
Ushanifahamu? Na maana za kufikia umri wa Diamond, Mungu akinijalia kama nitaenda kufanya vizuri, natakiwa niwe na miaka 10 mbele.
Na mafanikio yawe kama Diamond maana yake. Si ndio unachomaanisha?
Ina maana za kufana kuwa na maanisha kwamba still niko muda mrefu. Ina maana mimi nilikuwa na miaka 10 mbele kwenye game, tafsiri yake ndo na miaka 32.
Yeah.
Ina maana pili ni kijana. Ina maana wakina Diamond wameanza kupambania muziki, sasa hivi wanatengenezea njia na bado wanazidi kututengenezea njia. Ina maana kwa sisi ambao wenye nafasi tunafuata, ina maana tutakuwa tuna wigo mpana sana wa kufanya hizo mambo.
Yeah. Exactly bro.
Watu wakitaka kukubaliana na nature ya eneo.
Yeah.
Sisi mabrother wana force wakina Diamond, wakina Jux, wakina Amo, wana force sasa hivi kutengeneza njia. Ina maana sasa hivi pia wao watazitumia, lakini sasa watakaokuja kuzitumia zaidi ni sisi tunaofuata.
Yeah, kabisa. Yeah.
Maana sisi tutakuja pia tutatengeneza njia zetu kama unavyoona sasa hivi. Nimekuja mfano kama mimi nimekuja nimeleta singeli zangu fulani hizi na flow za attitude, ina maana watakuja watu wengine pia watazitumia, nitaama, nitakuja na singeli nyingine, watakuja mtu mwingine. Maana hizo njia zote tunazozifanya kuna watu watakuja kuzitumia labda baada ya miaka 10.
Yeah, kabisa mbeleni huko.
Kwa hiyo naamini hivyo vitu vyote vinawezekana kujaza mautu. Ni vitu kwa sababu hata Waingereza zetu nao walianza wakina D'banj, wakina Don Jazzy toka wanaimba mpaka sasa hivi hawaimbi. Ina maana ni njia ambazo zilitengenezwa muda mrefu, na kama utu hapo kaka tutapiga sana, tutapachafua sana. Ni kitu ambacho ni mipango.
Kabisa. Kabisa. Ndoto ya kupushi mziki kimataifa ni inaanza lini? Kwa sababu sijaona project zako za
Okay, swali zuri sana. By the way, mwaka huu pia nitakuwa na show zangu za singeli. By the way, kwa sababu nilivyostoa mwaka huu itaenda hadi nchi tofauti tofauti, itaenda Mabelgiji, mawapi kupresent mziki wa singeli. Kama nilivyosema, mimi nature yangu ni mziki wa singeli. Ina maana mimi nipo na pushi maniga, na pushi mziki, wacha tuone Mungu atajalia, lakini mipango ipo, mipango ipo na kila kitu kitakaa sawa. Zuri, unaona sipoi manige.
Safi. Juzi niliona unaenda kwenye issue ya 9 nikaona koti lako lina trend sana. Watu wamekombea na kuna koti fulani alivaga Diamond. Kaanza kutengeneza picha kwamba inakuwaje umemwazima mzee koti lake nini?
Watu wanataka kuelewa kitu kimoja. Diamond achana na kuwa msanii, Diamond ni tajiri. Yaani Diamond lazima kubaliane kwanza, sio tu msanii, ni tajiri. Mimi Diamond ni tajiri yangu. Nimeona kwenye interview mtu anamfanya interview anashtuka. Kwa nini unamuita mzee? Diamond ni mkubwa wangu kwenye kila kitu, kanzidi kiumri, kanzidi kifedha, kanzidi hadi watoto.
Ndio.
Ina maana mimi kuchukua kitu kwa tajiri sio vibaya. Mimi nimeingia kwa Diamond, nimelikuta lile koti, nimelipenda, halitumii. Na sio vibaya kuvaa kitu cha Diamond, ni superstar. Hata kama unajua tushindwe kuelewa, hata kama lile koti hapa ingekuwa ni jipya, watu wangesema ni la Diamond. Ina maana mimi nimeingia kwa Simba, nimelikuta lile koti halitumii, nimelichukua, sio lile, na ninayo mengi nimeyachukua, sio tu mengi, na mengi watu wanayafahamu, kwa hiyo wategemee kuyaona mengi nimeyavaa. Sasa je,
Ulimuuliza au ulienda ukachukulia tu?
baba, mimi nimeenda kwa Diamond, nimeambia mzee, vipi ile koti nimelikubali? Mimi silivai. Na sio mmoja tu, mimi mbona kwa mzee mimi hapo nashindwa kuelewa, sisi tunaishi in peace. Mimi mfano naweza nikasafiri nikaona vitu vingi, nikaona hii vitu akichukua mzee anaifa. Sasa hii mtu inakuwa ni rahisi hata akiwa anataka kitu, ana kitu kukupa.
Yeah, kabisa.
Ana ukienda kumwambia mzee kitu fulani nimekikubali, ana hiki sikitumii, mtu anakukunjulia. By far sasa pia mimi nakuwa na uhitaji nacho, yeye anakuwa hana uhitaji kwa sababu alishakivaa, mimi sijakivaa. Sasa utasemaje nisivaa eti?
Yeah. Yeah, kabisa ndugu yangu.
Maana inakuwa ni wepesi. So far koti la Diamond sio lile, nina mengine mengi, na katika hayo mengine mengi nikiyavaa watayaona, wanatakiwa pia wayapost, kwa sababu ni heshima pia kwa mzee kuonekana tumemotivate vijana kupenda fashion zake, na maana yeye koti lake mimi nimelikubali, Pia nguo ya. Kama watu wanaenda baa kumbaga jezi za wachezaji, tutashangaje mimi kumwomba koti Diamond. Sasa kawaida.
Bwana, London Boy.
Kama niga.
Bana, mimi nahisi tulipanga tuje tufanye interview kubwa mimi na wewe ndugu yangu.
Inshallah.
Tusiongee sana, naomba nitaka nizungumzie kuhusu ngoma lakini haya maswali sio yamejitokeza wapi haya.
Wote utajua hapo unaishia kucheku vipi hiyo?
Haina tatizo wala tu usijali ndugu yangu. Wewe nitaishape vizuri then alafu tuta request basi kumaliza kushoot video tufanye interview ndugu yangu.
Poa muni wangu, hamna mbaya.
Limeisha baba. So tumepiga story na D Voice, Jini au London Boy kuhusiana na project yake mpya ya Baridi ambayo kafanya na Zuchu, na tumejaribu kwa sababu watu wengi wanajaribu kusema kwamba ni kama Zuchu huwa anamfunika sana D Voice na pia wana bondi nzuri. Sasa amezungumza kwa nini anafunikwa na Zuchu. Yeye asili yake ni singeli, Zuchu ni Bongo Flava pure toka anaanza mziki. Yeye ameanzia kwenye singeli. Kwa obviously kwa msanii ambaye anafanyiwa transformation kutoka kwenye singeli kuja kwenye Bongo Flava, obviously lazima afunikwe. Ni sawa sawa na yeye afanye singeli na Zuchu, automatic atamfunika Zuchu. Kwa ameongea professional kabisa, yani ameongea ukweli. Huwezi kufanya kazi na msanii wa singeli alafu wewe sio msanii wa singeli umfunike, lazima atakufunika. So yeye amefanya Bongo Flava na Zuchu na ndio maana Zuchu kaonekana zaidi. Mimi nahisi nisiongeze chochote kuhusiana na hii issue ya D Voice, niache hapo ilivyo. Lakini pia tuliona ngoma ya Bedui ya Jay Melody, akaiachia jana Bedui Jay Melody. Of course ngoma ni kali na nimeipenda. Mimi sasa hivi nimekuwa mpenzi sana wa hizi sound za kurukaruka. Kwa mfano hii sound alitambulisha Mario. Mario hii sound imekuja naye ya ngoma za kuchangamka, na naona generation hii sasa hivi wengi wameanza kuitumia. Kwa mfano nimeona platform kaitumia. Jay Melody kwa tumemzoea kwenye ngoma za taratibu, ngoma za kubembeleza, ngoma za kimapenzi, ngoma za kuumia, ngoma za kufurahisha, lakini ni za taratibu. Lakini nao wamekuja na ngoma ambayo imechangamka kidogo na watu wengi wamejaribu kurelate. Ni kama Mario ameanza kuinspire wenzake wa kizazi hiki kufanya aina ya muziki ambao yeye huwa anapenda kuufanya zaidi. Sio kitu kibaya kwa sababu sio dhambi, na sound kama ni nzuri kwa sababu faida yake ni kwamba itachezwa club, lakini pia itafanyiwa challenge na madancers na vitu kama hivyo. So ni rahisi kuifanyia promo ngoma yako. Mimi nimependa kiukweli hii ngoma ya Jay Melody, na ameachia visualizer au video lyrics na watu wengi wameipenda ngoma hiyo. Umeona ametumia madancers na sio Jay ambao sisi tulikuwa tumemzoea kumuona kwenye ngoma nyingi. Nimependa alivyobadilika, na watu walikuwa wanasema Jay hapelekwagi na upepo, yeye amesimama kwenye aina yake ya muziki. So sasa hivi tumemwona Jay Melody amebadilika, amekuja na sound ya kuchangamka kidogo, na hii sasa inaonyesha ubora wa msanii. Msanii ukiwa bora lazima ujaribu kuonja baadhi ya ladha tofauti tofauti. So big shout out sana my brother Jay Melody. Ukiachana na issue ya Jay Melody na D Voice, bana tuna issue ya IShowSpeed. IShowSpeed Africa sasa hivi, mshikaji, nimejaribu kufuatilia jana content yake inavyobatwa na AFCON. Of course AFCON imekuwa la kuvutia kutokana na mbwembwe au vituko ambavyo vilikuwepo uwanjani, lakini pia before ya game mtu ambaye alikuwa na trend na anazungumziwa alikuwa ni IShowSpeed, kwa sababu jana stream yake ilikuwa ameenda Morocco, ametoka Misri kaenda Algeria, ameenda Morocco, na Morocco ameenda siku nzuri ambapo kuna fainali za AFCON, na akaitwa akawa kama akaitwa akafanya PA yake, akarukaruka serikasi zake pale, akazungumza, akastream, akafanya nini, akapewa nafasi kubwa tu, akapewa nafasi ya kutabiri nani atakuwa bingwa. Ingawa yeye alifanya vice versa, alisema kama itaenda penalty Senegal atachukua, lakini kwenye dakika 90 atachukua Morocco. Ilikuwa ni kama watu wanasema kama vice versa fulani hivi. So tumejaribu kuona mshikaji anavyopewa nafasi kubwa. Of course yeye rafiki yake ni rais wa FIFA Infantino, na tunajua hata kwenye simu yake wakati yuko Marekani, wakati wanafanya kampeni za World Cup za vilabu, alienda Infantino na Ronaldo Nazario de Lima wakaenda kwa IShowSpeed, wakaenda kwa stream kufanya kampeni za kombe la dunia. Sasa hii iwe kama sehemu ya kujifunza kwetu sisi wa Tanzania ambao tulikuwa tunaamini IShowSpeed ana umuhimu gani. Umeona influence yake, umeona ushawishi wake, ameweza kutumika mpaka kwenye michuano kama ya AFCON kujaribu kuhype, unaelewa? Before ya game watu wamemtumia kuhype game ya finali. So mshikaji, impact yake ni kubwa sana. Ukiwa unaelewa maana ya influence, maana ya ushawishi, maana yake ni kwamba unaelewa kwa nini hata event kubwa kama hizi finali za AFCON wanadiriki kumtumia IShowSpeed. Tena sio hawezi kwenda pale makusudi, maana yake ni kwamba kapewa mwaliko maalum na viongozi wakubwa wa mpira au wa soka Afrika na duniani. Ndio maana kaonekana kwenye mchezo Wa fainali wa AFCON kati ya Morocco na Senegal. Ndio maana nimekuambia katika kampeni zijazo za kombe la dunia la Marekani, IShowSpeed na mastreamer wote wakubwa Marekani watatumika kufanya kampeni au kuinfluence, kushawishi watu kujaribu kufuatilia kombe la dunia la Marekani ambalo litafanyika mwezi wa 6 mwaka huu. Manake ni kwamba watu wanaheshimu ukubwa wake, ni watu ambao wanafuatiliwa na kizazi hiki. Yaani dunia, teknolojia hii ipo kwa ajili ya vijana. Kama unafanya jambo halijawalenga vijana, maana yake hata jambo ambalo unalifanya halipo sahihi. Kwa katika kila kitu unachokifanya hakikisha target ni vijana. Na IShowSpeed ameweza kuwakamata vijana, na ndio maana anatumiwa na viongozi, rais wa FIFA na watu wengine kushawishi vijana waweze kufuatilia soka na waweze kufuatilia siasa. Kama nilivyokuambia, kampeni za Marekani za mwaka jana, Rais Trump alijaribu kuwatumia influencers, mastreamer akiwemo IShowSpeed kufanya kampeni za urais Marekani. Sasa vuta picha, taifa kama Marekani linaweza kumpa nafasi mtu kama IShowSpeed akafanya kampeni za urais. Umeelewa? Na kama ilivyokuambia kombe la dunia la mwezi wa 6, IShowSpeed akina Kai Cenat ndio wametumika kushawishi, kuinfluence, kutangaza kombe la dunia la Marekani kwa sababu wao ni wa Marekani. So mtu akiuliza IShowSpeed ana kazi gani, wa nini na vitu kama hivyo, jaribu kumuonyesha kwenye matukio makubwa kama haya mshikaji alivyokuwa na ushawishi mkubwa. Finali za UEFA anaalikwa, anaenda ku influence, anaitwa kwenye studio za kimpira Uingereza za sport, za Sky Sport, anaenda kwenda ku influence, kutangaza mambo ya kimpira na kuwavuta vijana kuanza kufuatilia mpira. Kwa kiukweli ni kijana ambaye amekuwa na nguvu kubwa sana, na ndio maana kama unavyoona Morocco amejaribu kumtumia kwenye finali, au tuseme CAF ameweza kumtumia kwenye finali kwa ajili ya kufanya promo za finali, kutangaza huko duniani, kwa sababu mshikaji anafuatiliwa sana dunia kote duniani, Marekani. Sasa maana yake ni kwamba tunajaribu kutangaza soka la Afrika pia na tamaduni za Kiafrika ziweze kujulikana Marekani kupitia ushawishi na nguvu ya mshikaji ambaye anaitwa IShowSpeed. Kwa kiukweli nimeona niligusia kidogo hili tukio la IShowSpeed kualikwa kwenye fainali za AFCON, na uzuri wake ni kwamba katika karibia fainali zote IShowSpeed huwa anatokea fainali za kombe la dunia, fainali za UEFA, fainali za Euro, fainali za basketball. Ukienda kwenye mieleka, mshikaji ana ushawishi mkubwa sana.